Angalia tu asiwe adui yako ni uliyekaa naye, alafu umempa muda. Gonga na jirani yako, mwambie angalia usiwe wewe. Mwambie kabisa, angalia usiwe wewe, maana nimekupa muda. Shangilie Bwana. Hata mimi adui yangu nampa muda, adui yangu nampa muda. Baba yangu ameniambia usiache mchawi kuishi, nampa muda, nampa tu muda. Na mimi ninajua kwa majira yale yale na muda ule ule nitamuona Bwana, maana amesema kwa kinywa chake, yeye sio mtu aseme uongo, sio mwanadamu ajute, akisema atimiza. Kwa hiyo nampa muda, ninajua baada ya muda majibu lazima yawe hivi, lazima majibu yawe maana nimempa muda. Kwa hiyo wewe unapoona ya kwamba umekwama mahali na uko katika utakatifu, chukua muda. Haleluya, chukua muda. Barikiwa na Bwana Yesu. Hebu angalieni ile ua lilivyochipua vizuri, mmeliona? Sasa chukulia huyu ni adui yako, alafu mpe. Mimi nampa muda mpaka nimalize ibada, namweka hapa. Si bado amechanua? Si bado amechanua? Nitamuona mpaka saa 10 jioni, atakuwa amechanua au bado atakuwa amelala? Haleluya. Nitamuona atakuwa bado amechanua au ame. Huyo ndio adui yangu, nimempa. Mwambie sitaangamia kwa kukosa maarifa Bwana. Siangamii kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tuendelee. Baraka kwa watu wa Mungu. Kitu kingine ninachokwambia cha pili, nimekwambia cha kwanza mpe, cha pili acha kumwangalia. Acha. Macho anaweza akamjibu vibaya. Sema angalie. Namisha macho yako chini ili usimuone. Acha kumwangalia, si mwanadamu kama wewe. Tumeshampa muda. Acha kuangalia huyo mtu aliyekuumiza. Je, amefarijika? Bwana Yesu asifiwe. Na yeye amefarijika? Na kama hajafarijika, jua una mzigo wa kuomba. Maana Mungu anakupa moyo wa changamko ili ujue namna kwenda kwake. Mungu asikilizage maombi ya malalamiko. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wote waliokuwa na moyo hawajapata majibu. Hata kama waliomba hawajapata majibu. Yaani kabisa nasikia hawajapata. Kwa nini? Wewe ulilalamika au kuomba. Haleluya. Ulilalamika au kuomba. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini ulilalamika? Yuko yule aliyesema, asante Bwana, ninakushukuru maana wewe ni mzuri. Hili nalo limekuja linisogeze, hili nalo limekuja linivushe, hili nalo limekuja linipeleke ng'ambo, hili nalo umeliruhusu ili linibariki. Wale ndio walipata majibu. Wangapi walipata majibu? Kaa. Hawapo. Sasa niwafundishe kitu. Niwafundishe kitu. Bado tuko chini ya jua, si ndio? Tunatembea na watu, si ndivyo? Tunaishi na watu. Biblia inasema makwazo hayana budi. Akikukwaza mtu, chunga sana kinywa chako. Haleluya. Chunga. Kumbukumbu la Torati 30. Chunga sana kinywa chako, kwa sababu kama usipoweza kukichunga kinywa chako, Yule aliyekurarua anaweza akabarikiwa, wewe uliyeraruliwa usibarikiwe, wakati yeye ndo anatakiwa alaaniwe, tena yeye ndo anatakiwa apigwe. Amen. Baba akasema asiyeacha watoto wake wapelekwe mateka. Yaani anayekupeleka mateka ndo anatakiwa apigwe kuliko wewe. Kwa lugha nyepesi, anayesababisha uumie anatakiwa aumie kuliko wewe ulivyoumia. Anaumiaje? Baba, ninakushukuru. Baba, asante. Baba, ubarikiwe. Baba, chunga Kumbukumbu la Torati 30. Chunga sana kinywa chako, kwa sababu kama usipoweza kukichunga kinywa chako, yule aliyekurarua anaweza akabarikiwa, wewe uliyeraruliwa usibarikiwe, wakati yeye ndo anatakiwa alaaniwe, tena yeye ndo anatakiwa apigwe. Amen. Baba akasema asiyeacha watoto wake wapelekwe mateka. Yaani anayekupeleka mateka ndo anatakiwa apigwe kuliko wewe. Kwa lugha nyepesi, anayesababisha uumie anatakiwa aumie kuliko wewe ulivyoumia. Anaumiaje? Baba, ninakushukuru. Baba, asante. Baba, ubarikiwe. Baba, nimepokea kwa moyo wa shukurani, na lihimidiwe jina lako, kwa ili utukuzwe, kwa ili ubarikiwe, maana hichi ni chombo chako. Ukasema kila kitu ni mtumishi wako. Asante kwa ajili ya huyu mtumishi wako, amekuwa kwangu baraka, amekuwa kwangu ushindi, amekuwa kwangu kicheko, amekuwa kwangu njia, amekuwa kwangu mlango. Mungu ninakushukuru Baba, asante. Naomba unisamehe, naomba unisamehe mimi kwanza, maana mimi kwanza yamkini ndo nilikuwa chanzo yeye akafanya. Nisamehe kwanza, na mimi namsamehe, naomba umsamehe Baba, asante. Alafu ondoka. Adui yako mpe muda, ondoka hapo, umemaliza hapo. Umefanya nini? Umemaliza. Mpe muda huyo adui yako, sio umemwombea, sio umeshukuru, sio umefurahi, na sio umeenda kwa babako kwa changamko. Mpe muda, mpe nini? Mpe muda. Usisubiri majibu ya leo na kesho, hayatakuja mpendwa. Hayo uwaga hayaji, wala hayo uwaga uyapokei. Wewe mpe muda, alafu utayaona majibu yako. Mpe muda, utaona kicheko chako. Mpe muda, utaona alichokitoa kilikuwa ni faida au ni baraka. Mpe muda. Haleluya. Adui yako mpe muda. Mwambie mwenzio, adui yako mpe muda. Unajua ukikata jani la mti hivi sasa hivi, nani akimbie nje alikatie jani la mti lililochipuka? Aende kule kwenye kimvuli alikatie tu jani lililochipua anilete hapa. Jani moja. Kimbia kabisa kaveti. Adui yako mpe muda. Azuie baraka yako wewe, mpe muda. Azuie usimuone Mungu, mpe muda. Azuie usiende unapotaka kwenda, mpe muda. Haleluya.
Neno linasema,
Ndio.
maana Bwana ameufariji Sayuni.
Bwana Yesu apewe sifa. Maana Bwana ameufariji. Mimi napenda hapo. Mimi napenda. Wangapi wamefarijika? Wangapi cheko limerudi? Wangapi wamemshangilia Bwana? Hapo hapo wangapi walikuwa wameumia? Kumbe mlikuwa mmenyamaza. Pigie Yesu makofi. Mwambie mwenzako hivi, vyovyote vile. Mwambie vyovyote vile, simwachi Yesu. Gonga na jirani yako, imetoboa. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie, nampenda mimi sana Mungu. Anajua kuufariji moyo. Anasema nina uganga moyo. Nina uganga moyo. Na Mungu akisema ana uganga moyo, atauganga kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Anaufariji Sayuni. Endelea.
Amepafariji mahali pake palipokuwa ukiwa.
Amefariji mahali pake palipokuwa ukiwa. Ehe.
Amefanya jangwa lake kuwa kama bustani ya Edeni,
Kafanya jangwa lake kuwa bustani ya Edeni na nyika yake kama bustani ya Bwana.
na nyika yake kama bustani ya Bwana.
Ndiyo.
Furaha na kicheko zitaonekana ndani yake, kushukuru na sauti ya kuimba.
Amen. Pigie Yesu makofi. Furaha na kicheko zitaonekana ndani, kushukuru na sauti ya kuimba. Wangapi leo waliobeba ibada ya shukurani kwa sababu walikuwa wameumia? Wangapi leo wamebeba sadaka ya shukurani kwa kuwa walikuwa wameumia moyo? Kuna watu wanajua kutembea rohoni. Pigie Yesu makofi. Yaani mpaka nasikia kucheza, yaani mpaka nasikia raha katikati ya maumivu yake. Anamwambia shetani, wewe fanya ufanyavyo, Yesu simwachi ng'o. Tenda utendavyo, kwa Yesu sitoki. Nena unenavyo, licha tunaumizwa namna gani, lakini bado tunayemfariji. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo asifiwe. Na yote hayo anatutendea ili tukutane na zile baraka Mungu alizotuandalia kama watumishi wake. Tusije tukatembea kwenye uhitaji wa kipepo akati anasema anajua anachotuwazia. Yesu apewe sifa. Mimi nampenda Mungu kwa sababu ninalielewa neno na sifundishi nje ya neno la Mungu, maana neno la Mungu limetosheleza kamili kabisa. Likisema linafyeka, linafyeka. Anasema ni kamili, ni likali kama upanga ukatao kuwili, linagawanya. Kwa hiyo neno la Mungu likiamua kugawanya, linatenga, linatenga tu. Mwovu atamtenga kule, mkweli mbaya atamtupa kule, mwema ata. Ndivyo neno la Mungu lilivyo. Ndio maana lazima neno la Mungu nalikae kwa wingi wapi? Ndio maana leo tulikuwa tuna watoto wetu wa neno, kwa sababu neno la Mungu likijaa, lazima utajua baraka yako namna ya kutembea nazo. Neno la Mungu likiwa kwa wingi ndani yako, lazima utajua namna ya kukusanya baraka yako. Neno la Mungu likiwa kwa wingi ndani yako, lazima utamjua aliyebeba baraka yako. Neno la Mungu likiwa kwa wingi ndani yako, lazima utajua namna ya kutembea na baraka zako. Bwana Yesu apewe sifa. Chunga sana kukosa neno la Mungu ndani. Linda sana neno lililoliweka ndani yako, maana lenyewe litakuwa ufunguo wa kukupeleka utakapo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama. Nikacheka. Bwana ameufariji Sayuni, amepafariji mahali pake palipokuwa ukiwa, amefanya jangwa kuwa bustani ya Edeni. Watu wakafurahi wakasema wamefarijika. Si ni ukweli? Aliyekuumiza je, amefarijika? Bwana Yesu asifiwe. Na yeye amefarijika? Na kama hajafarijika, jua una mzigo wa kuomba, maana Mungu anakupa moyo wa changamko ili ujue namna ya kwenda kwake. Mungu asikilizage maombi ya malalamiko. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wote waliokuwa wamebeba sadaka ya shukrani kwa kuwa walikuwa wameumia moyo. Kuna watu wanajua kutembea rohoni. Pigie Yesu makofi. Yaani mpaka nasikia kucheza, yaani mpaka nasikia raha katikati ya maumivu yake. Anamwambia shetani, wewe fanya ufanyavyo, Yesu simwachi ng'o. Tenda utendavyo, kwa Yesu sitoki. Nena unenavyo, Yesu simwachi. Bwana Yesu apewe sifa. Unatakiwa utembee na Mungu kwa viwango vya kumwelewa Mungu ili ukutane na baraka. Haleluya. Na mimi sielewi hili somo linaendaje leo, ila linaenda hivyo linavyoenda, hivyo linavyo ndivyo linavyoenda. Bwana Yesu apewe sifa. Na nataka nikwambie, ukiona umeumizwa sana madhabahuni, jua utafarijiwa sana madhabahuni. Utafarijiwa sana kwa namna ile.
Muulize Daudi, muulize nani? Alipigwa na Mungu wake kwa namna ile ile, akafarijiwa na Mungu wake kwa namna ile ile. Ndio maana mimi huwa napenda sana stori ya Daudi, maana kwanza huwa nikisoma na enjoy. Haleluya! Yaani kuna vitu ambavyo Daudi alikuwa akifanya mpaka ukisoma unajikuta umecheka tu mwenyewe. Haleluya! Leo ameenda amefanya ujinga wake, ameanguka, hivi ni mtoto wa Mungu, akarudi tena kwa babake, analia we, babake anamwangalia tena, anainuka, anambariki. Kesho tena anaenda anaanguka, anarudi tena analia we, Mungu wake tena anamwangalia anambariki. Ndio maana Mungu hakumwachaga. Haleluya! Kwa hiyo iwe isiwe, lazima tung'ang'ane na Bwana. Tupigwe tuumie, tupigwe tusiumie, lazima tung'ang'ane na nani? Majaribu yaje, majaribu yasije, lazima tung'ang'ane na nani? Neno limesema majaribu hayana budi, na simjaribu mtu zaidi ya uwezo, na pamoja na jaribu anafanya na mlango. Pigie Yesu makofi. Tuna milango ya kutokea. Haijalishi tunajaribiwa kiasi gani, lakini tuna mlango wa kutokea. Haijalishi tunapigwa kiasi gani, lakini tuna njia za kupitia. Haijalishi tunaumizwa namna gani, lakini bado tunaye mfariji. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo asifiwe. Na yote hayo anatutendea ili tukutane na zile baraka Mungu alizotuandalia kama watumishi wake. Tusije tukatembea kwenye uchaji wa kipepo, akati anasema anajua anachotuwazia. Yesu apewe sifa. Mimi nampenda Mungu kwa sababu ninalielewa neno na sifundishi.